Welcome back. This is Chizzi Podcast. Tuko hapa na Rapture na K. Nataka tugusie wanamuziki kidogo.
Uh-huh.
Wanamuziki wamekuwa trending trending. Number one akiwa Lauryn Hill, who is a famous R&B singer from back in the day, hapo ma 90s hapo, akiwa na wase wa Fugees.
Yeah. Yeah. Yeah, 90s. Yeah, my crush, bro. Kuna haja ni kuenjoy, man.
Wow. Lauryn.
Lauryn, najua uko Kenya, najua maybe utawatch video. I remember, unajua kabla ikuje, yani wanaume wafanye mbaya.
Cheza chini.
Mi nilikuwa zike.
Endelea, endelea kujaibisha.
Sasa najaibisha, mzee.
Nimechoma.
Unajua I'm just opening my heart because I know Lauryn, you're around, get an interpreter. Lakini udem alikuwa ni ka black beauty. Wacha tu niseme ukweli. Alikuwa ni ka black beauty. Kuna vile alikuwa anavaa ka vest.
Yeah.
Bila hata ka bra ndani. Mzee, nilikuwa naona jo naisha, mzee. Na sasa niko in the middle of the slums, mzee.
Unachangamkia.
There's no way tunaweza onana. As in there's 0% chance mi kuonana naye.
Yeah, of course, yani. Sasa imekaribia, maybe ako around town. So
Ai, sahii mzee. Sahii anaweza
mi nakumbuka Lauryn alikuwa, I think, smart. Unajua ladies wengi wenye wanakuanga kwa hoteli hawakuangi na hiyo akili, ya akili mingi sana, unajua.
Yeah. Alikuwa intelligent.
Alikuwa ana intelligence hapa na pale, so which was nice.
Aha. Aha.
Na pia hizo ngoma zake zilikuwa poa. So alikuwa scheduled, alikuwa perform, aliperform Kasarani over the weekend.
Mm.
Ilikuwa inaitwa Walker Town and so much has been said. Mi sikuenda. So nilikuwa macho.
Ah, mi na feel mbaya.
Watu walisema alitokea 3 a.m.
Ah.
Akaperform, ilikuwa late event yenyewe.
Mama reviews zilikuwa mbaya mbaya.
Event yenyewe si unajua ilikuwa ikuwa as what guys were expecting. Nyashinski was supposed to perform, hakutokea.
Mm.
So alafu Lauryn Hill, your crush, Kasarani
Mm. Nyashinski manze. Ah. Mm. I make sense. Utaletaje Lauryn Kasa, mzee? Kwani hamna respect na malegend nini? Utamletaje? Unajua kama ni Kasarani Stadium, it makes sense. Lakini unampeleka tu Kasa.
kwa Gardens kule.
Majamaa wako Mogoka, unasikia Lauryn ako area. Huo demo mjui hapo kwa background.
By the way, umemess, umemess.
Majamaa wa Kego wanauliza nini inaendelea. Si ati nimemess.
Ah, wao ama nini?
Kasa
Ama promoter.
au mapromota.
Yeah.
Ah, manze Kasa unaona jina kubwa, and then tiko zilikuwa expert juu VIP ilikuwa 30K.
Yaani jina kubwa. 30,000 Kasarani.
30K nitoke na range yangu juu unajua mtu mwenye anatoa 30K, my friend, si mtu anakuja kaguu, si mtu anakuja na ma3.
Si ndio?
I'm 100% sure mtu mwenye anatoa 30K anaekelea atoi hata peke yake, ako na some girl, "Baby, you wanna
Mko wawili, so unaenda 60K mpaka Kasarani.
60K Kasa."
Uweke kwa till huko. Na uji hata kaa yuko ndani. Unangojea 2 a.m. hayuko kwa stage.
Alafu unapatana na watu wa nduthi kwa mlango. Tuwapeleke mpaka kwa lori. Ai ai ai. Hino ni nini?
Guy, ndio maana I think Nyash alichorea kwa hapendi ufala.
Nyash unajua anaelewa Nairobi. Lauryn ajui.
Yeah. Ajui maze.
So Lauryn alikam nicheki video, ulikuwa unanishow hata hapa kwa video.
Yeah.
Sound kuna vile pia ilikuwa inamwangusha. Unajua ni legend.
Sana walikuwa off.
Huu ni legend manzee, anaheshimika US, Europe. Unajua lazima pia tuangalie vitu zingine.
Na pia nimeona mpaka Victoria Kimani aliweka kwa Twitter, "Me waiting for Lauryn Hill to perform." Amelala hivi. Kwa sababu alitokea late, pia wao wangejipanga. Unajua ukiwa msanii, your team should let you know where you're going.
Yeah.
Cause kitu kama hii, ukiwa na team poa atakwambia usijaribu kanyaga your place. Hao watu watakumess. You know, it's a big brand, Lauryn Hill.
But bado hiyo story ya kuleta wasanii from saa 8, mapromota wa Kenya wamezoea na si fiti. Si freshi, unajua.
Ah.
Si freshi because kuna watu wana risk, mzee.
Hiyo kitu.
Wanapeleka madem ma event na hajakagua. So usimweke hivyo because saa 9 ni saa ya kutoka kwa event. Because ukianza saa 9 inamaanisha we are going mpaka 6, mzee. Na ikifika 6 ataanza, "Ah, you know, I have to go home, it's already morning."
Kuna mtu
Ai, mzee ni nini jo? Kama wewe unaleta event.
alafu ile pesa umetumia pale.
Hey, ile buda nimetoa 60K, namwambia, "Babe, what are you talking about going now, baby?"
Mazi.
Uko where, eh? We must sleep during the day.
Ama mwanaume ameamua kutoka hapo hii 3 a.m.
Hebu niambie.
Na saa hii ndio umeleta
Unaleta Lawrence ili mimi naangalia watch nasema shit.
Date ya mtu ashaanza kusikia baridi nini.
Akiperform for 2 hours hiyo ni 5. Shit.
Uta drop them nyumbani, I have class in the next 2 hours.
Unaenda ku drop dem kwa hao, anakwambia, "No baby, let me come next week." Anamwambia, "How? 60,000 is gone, baby."
You're fighting for your players. Guy. Bado kuna msanii mwingine anajiita Vybz Kartel, of which alikuwa ameachiliwa juu World Boss. If you don't know Vybz Kartel, just kill yourself.
Yeah. Yeah.
Vybz Kartel is the biggest name in dancehall right now. Na si ndio si alitoka jela the other day.
Yeah.
He promised that he'll come to Kenya. Turns out ataperform 31st, hiyo time yote atakuwa amededicate Kingston. He has said he'll show up in Kenya next year.
Yeah, 2025.
Yeah.
Kartel manzee, watu wanangojea. Unajua mimi ni shabiki wa Kartel.
I like Kartel.
Mimi ni shabiki, unajua.
Yeah,
Vile nilisikia tu amesema ya Kenyan masafi way ya man na man kama prison na kama mash up Africa. Ah, buda, yani mi hiyo naye ikipelekwa kasa si mbaya.
hiyo ni utalipa 30K.
Hiyo ikipelekwa kasa, hata uweke 50K, utapata maboy watasema tutalipa mzee. Then ifike hiyo 3 yenye unasema.
Chukua so 5 alafu tutakuletea hiyo ingine.